Mbalimbali wa serikali na kisiasa akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli wametuma salamu zao za rambirambi kufuatia kifo cha mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Abraham Mengi. Taarifa zaidi na Elkunda Materu.
Salamu za rambirambi zimekuwa zikitolewa katika kila kona ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania na watu wa kanda mbalimbali tangu kutangazwa kifo cha mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Abraham Mengi kilichotokea Dubai usiku wa kuamkia leo. Kupitia akaunti yake ya Twitter, Rais Dr. Magufuli ameandika, nimesikitishwa na taarifa za kifo cha mzee na rafiki yangu Dr. Reginald Mengi. Nitakumbuka kwa mchango wake mkubwa katika maendeleo ya taifa na maono yake yaliyopo katika kitabu chake cha I Can, I Must, I Will. Poleni wafanyakazi wa IPP na jumuiya ya wafanyabiashara. Mwisho wa kunukuu. Kwa upande wao, baadhi ya mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameeleza kushutushwa na kuguswa na kifo cha mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi, huku akizungumzia mchango wake katika maendeleo kwenye jamii na taifa kwa ujumla.
Mzee NEMC alikuwa ni mwanamazingira halisi. Kwanza kwa kuwa mwenyekiti wa kwanza wa Baraza la Taifa la Hifadhi ya Mazingira NEMC, na kwa kweli yeye ndo alioinua jina la NEMC. Watu wengi walikuwa hawajui, lakini kwa kazi kubwa aliyoifanya wakati ule kama mwenyekiti wa NEMC, NEMC ilijulikana. Lakini pia hamasa ya hifadhi ya mazingira na yenyewe ilikuwa kubwa. Na sio tu katika nafasi hizo alizoshika, lakini pia yeye mwenyewe idadi ya miti aliyoipanda kule Kilimanjaro, miti mingi na maeneo mbalimbali ya nchi, namna ambavyo makampuni yake kwanza Coca-Cola na kampuni ya maji vilikuwa inafanya shughuli zake kwa namna bora kabisa ya hifadhi ya mazingira.
Kwanza kabisa ninaomba nitumie nafasi hii kutoa pole kwa Watanzania wote walioguswa na msiba wa mzee wetu Dr. Reginald Mengi, na hasa kwa familia yake, mke wake pamoja na watoto wao wote. Lakini binafsi nikiwa kama mtu mwenye ulemavu, nimemfahamu Dr. Mengi toka alipoanza kujishughulisha na watu wenye ulemavu, na ameendelea hivyo zaidi ya miaka, sasa ilikuwa ni miaka kama 20 ambapo ameendelea kulihudumia kundi la watu wenye ulemavu. Kwa hiyo kwa upande wa watu wenye ulemavu, mbali na kile chakula ambacho alikuwa akiandaa kila mwaka kujumuika nao, lakini pia alikuwa akitoa misaada mbalimbali kwa kundi hili la watu wenye ulemavu.
Nao baadhi ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameelezea hisia zao kufuatia kifo cha Dr. Mengi aliyefariki dunia usiku wa kuamkia leo akiwa Dubai.
Naona kama ndoto kilichotokea. Tunajua kifo kinatokea kwa kila binadamu, lakini mimi kama Esther, kusema za kweli wa Mungu, sikukitarajia kama kingetokea kwa mzee wetu.
Kwa niaba ya wanavunjo na kwa niaba nikiwa mbunge wa Vunjo na kwa niaba ya chama cha NCCR Mageuzi, tumepokea kwa simanzi kubwa taarifa za msiba.
Mzee Mengi ni moja kati ya watu ambao wamefanya kazi kubwa katika taifa hili. Ukweli lazima tuuseme. Ametoa mchango mkubwa sana kwenye mabadiliko ya vyombo vya habari Tanzania.
Mungu ailaze roho ya Dr. Reginald Mengi mahala pema. Amen.